Wachokonozi.
Kwa mujibu wa stori za misiba ambayo inatokea, tukilinganisha kwa mujibu wa stori za zamani ambazo tumesimuliwa na wazazi, babu, bibi, kipindi hicho msiba ukitokea kwenye jamii au kijijini pale, watu wanatulia kimya. Kama kuongea basi watakuwa wanaongelea chini chini, chini chini. Na sasa kwa dunia ya sasa msiba ukitokea mpaka wale watu wanao, kuna mwaliko au kikundi cha watu wachache wanalipwa kwa ajili ya kuja kulia msibani. Ukienda sehemu za pwani, hizo scandals na issue kama hizo zinasikika sana. Na huu utamaduni wa kulia umetokea wapi? Zamani nasikia watu walikuwa walia, kwa sasa watu wanalia. Sijajua kwa nini na inakuwaje.
Hiyo nimesema mara nyingi, nadhani hata last time nilisema. Ukiona watu wanalia misibani, hao ni vichaa. Yaani kwa upeo wangu mimi hao ni vichaa, alafu ni vilaza. Yaani ukiona mtu analia msibani ni vichaa, ni vilaza, ni waigizaji. Kwa sababu misiba mingi mimi nimeona watu wanaenda kuzika, wanaenda msibani, I mean, wakiwa njiani wanaongea na kucheka kabisa vizuri kabisa. Wakifika karibu na msiba wanaanza kujiliza eti kuonesha uchungu. Baada ya muda mkimzika marehemu wanacheka tena, wanaendelea na stori zao. Kwa hiyo ule ni uigizaji, ni ukichaa na ni ujinga. Na ni ujinga kwa sababu mambo ya kulia misibani yamekolea huku kwetu Afrika baada ya dini kuwa zimekuja. Dini ndio zimeportray msiba kama kitu kibaya ambacho watu wanatakiwa kukijutia, kukichukia and so forth. Lakini ni kwa sababu ya upeo wa chini wa uelewa. Unajua unapoishi upeo wa chini wa uelewa, ndio ile concept wanasema unakuwa Adamu. Yaani unakuwa mwanadamu wa kale ambao unaishi kwenye boundaries za mipaka ya uelewa na mipaka ya kimazingira.
Naam.
Umeona? Sasa unakuwa ni mwanadamu wa kale usiye na upeo. Lakini sasa ukipevuka katika upeo mwingine wa uelewa unagundua kwamba sisi sio physical entity. Ila ni experience, kwa sababu ya mazingira yanaruhusu, yanataka kwamba unapokuwa kwenye hii physical area lazima uwe na physical body. Umeona?
Okay.
Sasa kwa watu wa kawaida ndio wanagundua, wanaona kwamba kifo ni kitu kibaya, kifo ni dhambi. Kifo ni sheria ya asili ya mabadiliko. Umeona?
Naam.
Na upevukaji. Kwa hiyo wapuuzi wote wanalia kwenye misiba kwa sababu hawana hekima na hawana uelewa.
Dini imeleta dalili zipi na maelekezo yapi au kitu gani kimetishia kuhusu masuala ya kifo?
Moja ya vitu ambavyo vimesababisha ni stories zilizowekwa kwenye hadithi za kidini.
Naam.
Zimeeleza habari za vifo, watu sijui wamelia kwenye misiba, ukisoma Kurani, ukisoma Biblia, kote kuna hadithi za watu kulialia kwenye misiba. Na watu wamelia kwenye misiba kwa sababu ya concept iliyotengenezwa kwamba msiba ni matokeo ya anguko la dhambi. Kwa hiyo watu wanaona msiba ni kitu kibaya.
Okay. Kwa hiyo Mungu kwa mujibu wa stori za kwenye vitabu vya dini kwamba Mungu alitamani sana watu waishi milele. Kwa hiyo sasa kwa kifo, nilisoma kitabu kimoja cha kidini, wanasema kifo ni hali ambayo ilijitokeza kama dharura. Haikuwa mpango wa Mungu watu wafe, ila kwa sababu ya Adamu kula tunda alilosababishiwa na mke wake Eva, ndio kifo kikazaliwa. Kifo sio sehemu ya wanadamu.
Sasa hizo ndio hadithi za kijinga ambazo wanasema kwamba watu wamelishwa for a long time. Kwamba kifo sio sehemu ya mwanadamu. Kifo ni sheria ya asili. Nishasema kwamba kama kwenye maisha, kwenye uso wa dunia kuna uyoga, mmea ule wa uyoga, ni lazima kifo kiwepo. Watu wakitaka kifo kiondoke, waondoe mmea wa uyoga usiwepo duniani. Umeona? Kwa hiyo watu wanaosema kwamba kifo ni sijui ni ya mpango wa ambao haukuwepo, ni sheria ya asili, kwa sababu kifo inawakilisha transformation. Ili utoke kwenye physical body uende kwenye immortal reality. Hauwezi kutoka ukiwa na physical body, lazima utoke ukiwa nje ya physical body.
Ndio maana mtu mmoja akaelezea kwamba mpaka mtu anazaliwa kunakuwa kuna mbegu zimetoka kwa mwanaume na yai liko kwa mwanamke. Kwa hiyo unavyoniona mimi, transition au safari ya kuwa hapa nilitokea kwenye mbegu mpaka nikatokea hivi.
Sio, yani huo ni mwili ndio unatokea, na sio kwamba unatokea kwenye mbegu.
Ni nini hicho?
Unatokea kwenye stage tuliyopo. Kwa hiyo mwanaume anatumika kama nyenzo ya kutransfer hizo kemikali, yani ile ni chemical reaction. Na mwanamke anatumika kama store ya kutunza. Umeona? Lakini kila kitu kinatokea hapa kwenye reality. Mwambie mama mzazi akiwa mjamzito asile mimea ya kutosha na viumbe wa kutosha kwenye hii dunia, uone kama atazaa mtoto mwenye uhai.
Yani asile
Asile chakula chenye utimamu, alafu subiri wakati anapozaa, utaona mtoto anayezaliwa.
Kwa hata zaliwa ile dude la ajabu ajabu ambalo halipo.
Si watu wajaribishe waone. Sasa ndio unagundua kwamba sio yeye tu kwamba ni anatengeneza hivyo vyakula vyote anavyokula vinahusika.
Okay. Ndio maana wanasema hii mwanaume awe na mbegu za kutosha, anatakiwa atumie vyakula vya protini kama mihogo, atumie karanga, atumie labda kama ni samaki yale, ili kuwe na mbegu za kutosha, zile majimaji ya mbegu zilizo za. Kwa hiyo kumbe mtu ni viazi, mtu ni mihogo, mtu ni kila kitu.
Ni kila kitu. Ndio maana ukapewa ile story inaitwa Amri 10. Umeona? Amri 10 ile inawakilisha kwamba we are unity, we are one.
Naam, naam.
Maana kwenye peo za malimwengu hakuna 10. Kwa hiyo we are one.
Se?
Sasa ukiangalia watu wametafsiri mambo ya misiba kwa sababu hawana uelewa.
Okay.
Hawajajifunza kwamba msiba ni transformation, ni njia ya mabadiliko kutoka hatua moja ya uzoefu wa stage ya dunia kwenda hatua nyingine.
Na ya nyingine.
Yes.
Kwa hiyo sasa kumbe nilikuwa naongea na kakaangu nadhani jana kuhusu experience ya kifo. Nikamwambia mtu akifa kama kweli amekufa, mbona kuna mtu kama hajazikwa ametupwa sehemu nakuta funza zinatembea. Kama kweli hakuna uhai ndani ya huyo mtu aliyekufa. Mbona kwa nini funza watembee?
Na hapo lazima watu waelewe kwamba mtu hafi, mtu ana transfer. Ndio maana anapoondoka funza wanaanza kutoka kwa sababu walikuwepo, sio kwamba hawakuwepo.
Okay.
Hawajajitokeza kwa sababu kuna kitu kilikuwa kinawazuia. Unajua viumbe vinaheshimiana. Kwa hiyo sasa ule bosi anapoondoka mwenyewe ambao wanaita uhai, basi vibarua wanabaki wanaendelea na kazi yao ya kusafisha jengo.
Okay. Jengo liwe safi sasa lile.
Kwa funza ni vibarua kusafisha jengo. Mheshimiwa uhai anapoondoka ndio hivyo tena.
Alafu kwa nini tuite uhai? Ni uhai kweli au ni nini?
Yaani ni vocabulary ambayo watu wamezoea. Umeona? Kwa hiyo sisi ndio maana sisi Afrika watu zamani walikuwa wazikwi, wanatupwa. Umeona? Mtu anatupwa kule, wanyama wanamfaulisha. Lakini siku hizi kutokana na ushamba, basi tunaweka na matairi na misalaba mikubwa ya kipumbavu. Tunajengea, ni vitu ambavyo tunafurahia. Lakini hebu jiulize swali. Kama hii dunia ingekuwa imejengewa makaburi toka huko zamani, niambie kungekuwa na makaburi mangapi? Watu waliouawa wakati wa ukoloni.
Sasa walikuwa
Unadhani wameuawa watu wangapi?
kuna maanisha kulikuwa hakuna watu kuzikwa kwa makaburi yanayojengelewa.
Kwanza makaburi yenyewe tunayozika watu, huu ni ushamba. Ulimbukeni. Yeah.
Unamaanisha sio tamaduni zetu?
Sio utamaduni. Nionyeshe makaburi yako wapi kule kijijini kwenu ambao uliyakuta ya mababu na mababu na mababu. We babu mzababu yako mzababu yako unajua kaburi lake.
Sijui wala alipo huko kijijini.
Hey, limeenda wapi?
Yaani babu mzababu aliyekufa mwaka 1940 au 50, hakuna hilo kaburi lake, halipo.
Yes. Sasa ndio maana utagundua kwamba mambo yote ya kuzika vikaburu ni ulimbukeni ambao umekuja baada ya mambo ya kidini. Sasa huu ulimbukeni ulivyokuja umetusahaulisha uzoefu wetu ambao tulikuwa nao.
Naam, naam.
Lakini sisi kwa asili, mtu anapokuwa ametransfer, tunatakiwa kusherekea maisha yake aliyokuwa hapa, sio kulia tena. Kulia maana yake hatuna akili. Na kujenga sio kaburi na vimsalaba na mashada, ule ni upumbavu kama upumbavu mwingine tu. Unaweka mashada ya nini? Maana kama nikiwa hai hujanivalisha hayo mashada, Unafanya kwa sababu gani? Au ni kumbukumbu ya kukumbushana kifo?
Ni kumbukumbu.
Kwamba tukumbuke marehemu.
Kwa nini usikumbuke?
Swali la msingi mimi nataka Waafrika tujihoji, kama kweli makaburi ni kitu chenye logic, Wazee wetu wote waliouawa wakati wa mkoloni makaburi yao yako wapi?
Naam. Hayapo.
Hayapo. Umeona? Ndio utagundua kwamba sisi kulikuwa na Changamoto hiyo ambayo tuko nayo kwamba baada ya kuja mambo ya kidini dini haya na kiutawala wa watu, kwa hiyo wanakutunza kama memory kwamba hawa ndio walikuwa wanatusumbua.
Mhm. Mm. Mm.
Na ukijifunza the psychology behind tombs, makaburi kwanza yalikuwa invented kwa ajili ya kutunza watu wawili.
Mhm. Ehe. Ehe. Ehe.
Wa kwanza ni wafungwa waliokuwa wamehukumiwa maisha, kwa hata ukifa unafungwa kwenye cell.
Mm. Yaani huo mwili wanaufunga.
Ile watu wanavyojengea makaburi ni kwamba unawekwa kwenye cell, unafungwa huko jela. Yaani ukijengeka kaburi maana yake huko jela. Ndio maana makaburi mengine ulikuwa unakuta yanazungushwa kama senyenge, ni jela kwa tafsiri ya kikoloni, ni jela.
Mm. Kwamba wewe mwili hata usifufuke, tuulinde, tuone unatokea wapi.
Ehe, kwamba ulikuwa jela, unakufa unabaki jela.
Anaweza kafuka mshenzi huyo.
Ushanipata?
Aise.
Lakini wafalme wale wakawa wanatunzwa kwa sababu ya family memories, kwamba historia, vizazi visije vikasahau nini historia.
Mm. Kwa watu kwamba
Lakini huwezi kuona sehemu anazikwa mfalme, tunaona tu sehemu ambazo wanazikwa mafala na kila mtu anahusika.
alafu mfano ni Queen Elizabeth.
Yes,
Nadhani alifariki, alikufa juzi.
we niambie, umeshaona kaburi lake kwenye internet?
Kaburi lake alipo.
Hakuna. Ni sisi tu huku mtu akifariki mafala yana print matisheti, kwa sababu si unajua ni ushamba.
Huwezi kuona.
Unajua moja ya shida ambayo inatukabili wa Afrika, mambo ambayo duniani yalishapitwa na wakati miaka 20 30 iliyopita, sisi ndio tunaona ya kisasa, kama ushamba wa kuprint matisheti.
Mm. Mm.
For what? Mbona nikiwa hai hujaprint t-shirt yenye jina langu?
La kulicelebrate.
Oh, msiba wa fulani, ehe, msiba unavaa for what? Umeona? Alafu sasa ukishamaliza kuprint ma t-shirt, wanapiga na mapicha, wanashare.
Mm. Mm.
Tumetoka kumpumzisha ndugu yetu.
Mm.
Sasa mbona nikiwa hai hamkuja kuniwezesha ndugu yenu? Sasa hivi mnakuja kunipumzisha ya kazi gani? Kwa hiyo kitu ambacho kipo kwenye msiba ni kamfumo ambako wajinga wamekutana nako na wameka entertain for a long period of time.
Mm. Mm. Mm.
Na hii shida inakabili nchi nyingi za Kiafrika, hususan mimi huu.
Sasa unajua hii issue ya miili kutupwa ilikuwa ni kwa mazingira ya maporini na vijijini. Sasa kwa jiji kama Arusha au jiji kama Dar es Salaam, watu wamesongamana, wanakufa hospitalini. Unadhani wale watu watapelekwa wapi? Watatupwa kweli au watupwe baharini? Eh?
Ndio maana mi napenda sana kitu ambacho wanafanya Wahindi, kwamba unachomwa, unachomwa mwili ule uchomwe, kwa sababu una kazi gani ule mwili?
Eh. Mm. Mm. Yeah. Mwili hauna kazi tena.
Hauna kazi tena. Unajua tunatunza vitu ambavyo vina kazi. Bosi mkuu alishaondoka ndani ya mwili, tunatunza mwili wa nini?
Hayupo.
Mwili unatakiwa uchomwe.
Kwa mwili
Unajua ni concept ambayo tunakataa kuipokea, lakini in future tukiwa na akili timamu tutaelewa, kwa sababu ardhi inatakiwa tufanyie matumizi mengine.
eh.
Sasa tena mnaweka pale kajela kakumtunza marehemu, mchomeni,
Sio wala sio marehemu mnamtunza, mnatunza kapi, mifupa ni housing.
mnatunza mifupa, makapi, housing. Sasa kwa nini tuharibu ardhi yetu kwa kutunza mahousing?
Muhusika ashaenda kwenye upeo mwingine.
Kwa hiyo inatakiwa sisi cha kufanya, mtu anapokufa ule mwili uchomwe ili tuwe na space ya ardhi.
Mm. Mm.
Kwa mfano ukienda let's say mkoa kama ukienda Dar es Salaam, ukienda Sinza pale Sinza makaburini, yale makaburi yote yaliyoko pale inatakiwa ziwe nyumba za watu za biashara, maana umeweka makaburi ya kazi gani pale?
Mm. Mm. Yanazalisha nini?
Sawa, ni Sinza makaburini, ehe, what next?
Alafu inatukumbusha mambo mengine ambayo sisi hayana maana kwetu.
Yaani to reason, unajua tunatakiwa ku reason. Sawa, hapa ni Sinza makaburini, what next?
Mm. Alafu kitu kingine, ukienda wale wakazi wa Arusha, ukienda Arusha kule pale stendi kubwa, stendi kubwa ile kwa hapa pembeni
Yes, yale maeneo karibu na stendi. Unaona na ushenzi kabisa, eti wameweka kibao kimeandikwa nini? Si tuenzi sijui wa makaburi sijui ya nini nini.
ni kitu kama hicho wameandika
Sasa eneo kama lile linatakiwa liwe eneo potential la maendeleo na utimamu wa mji, lakini watu wameweka makaburi.
pale. Pale kungekuwa na maduka makubwa au kuwe na maeneo ya kuingiza pesa, lakini lile eneo limezungushiwa na halina kazi.
Yes. Halina kazi. Sasa unajikuta kwamba umetunza kitu ambacho hakina potential, kwa sababu kama nikiwa hai huwezi kunijenga kwa vigae, ninapokufa unaniwekea vigae vya kazi gani?
Mm. Mm.
What for? Nikiwa hai huwezi kuniprint kwenye t-shirt yako uvae.
Mm.
When I'm dying una print ka t-shirt unavaa, ndugu yetu, msiba wa ndugu yetu. For what?
Watu wanashona na sare ya kazi gani?
Mm.
Wanapamba na maukumbi, wanapamba na nini? Mbona nikiwa hai ya mji kupamba?
Mm.
Kwa kitu ambacho kinatokea sasa hivi Afrika, kutokana na lifestyle vya watu wapumbavu au ambao wanaishi maisha yaliyopitwa na wakati, wanaona kama ni kitu chema sana kuhudhuria misiba, kuhudhuria misiba na vitisheti, kupamba mapambo.
Mm. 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 Mm.
Watu wanatumia pesa nyingi sana kuonesha unafiki kuliko kuonesha upendo. Umeona?
Mm.
Hiyo ndio challenge.
Kwa hiyo ni unafiki psychologically.
Ni unafiki na wengi wanakuja msibani ili wale. Ndio maana unaona misiba ya watu kama viongozi, watu wakienda kipaumbele ni kula.
Mm. Mm. Mm.
Sio kwamba eti wanaenda kureflect maisha yake.
Mm.
Hakuna.
Lakini point kubwa tunaiongelea hapa ni saikolojia ya kulia msibani, lakini utamaduni wetu tulikuwa tulii.
Mm. Mm. Yes.
Unadhani machungu yale kwa tayari watu washapokea maandiko kupitia dini na wameambiwa kifo ni kitu kibaya.
Mm.
Uchungu upo tu, nilikuwa naye afu hayupo.
Ule ni uongo. Take it from me,
Yaani kwa nini uwe uongo?
ule ni uongo, hakuna machungu, ni unafiki. Kwa sababu kama kuna machungu wakati anazikwa, mbona ujirushe kule uzikwe naye? Si una machungu? Mbona ujirushi?
Mm. Kwamba mamangu bwana au babangu mjomba, acha niende naye.
Mbona unaacha anaenda mbona anaenda mwenyewe? Si una machungu wewe? Jirushe na wewe kwenye shimo tukutie udongo.
Kumbe sio kweli.
Si kweli. Zile ni drama tu ambazo watu wanacheza, sio kwamba wana machungu.
Mm. Au ni kumbukumbu alikuwa ananisomesha, sasa nitafanya nini mimi?
Hakuna cha kumbukumbu. Wengi ni drama. Ndio maana watu unasikia watu watanionaje nisipolia msibani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni drama, watu wanaigizia audience kwa sababu watu wanataka hiyo vibe ya kuonekana kwamba naye ana machungu.
Ah. Mm. Naam, naam. Mm.
Lakini mtu ambaye ameishi maisha yake katika ukuu unaonyesha machungu ya nini?
Naam. Mm.
Nakumbuka wakati Nyerere anafariki kule, wakati ana mwili wake unaletwa, watu walikuwa wanajiliza, wanaanguka barabarani, makelele wanalia. Lakini wewe umeona msiba wa Malkia Elizabeth, umeona kuna mtu analia?
Hakuna aliyejirusha wala hakuyupo.
Umeona mtu amejiangusha? Lakini sisi huku kwa sababu ni kaunafiki ambako tuko nako kwa muda mrefu, basi tumechukulia hivyo, tunaendelea kuka entertain.
Mm.
Kwa hiyo si kweli kwamba eti watu wanalia kwa sababu wana machungu. No, urongo. Yaani ni uongo mkubwa uliopitiliza.
Kwa kama kweli uhalisia, kama una machungu kweli, utakuwa uzikwe naye. Wewe ndio uhalisia.
Unatakiwa uzikwe naye. Huo ndio uhalisi kama una machungu.
Kama kweli una nia ya dhati ya kwenda naye. Kwa hiyo ukishindwa hapo, ule ni unafiki.
Unafiki.
Ah!
Mambo ya kulia msibani ni unafiki, ni ujinga, ni ushamba. Yaani ni mambo yaliyopitwa na wakati miaka 100. Sisi ndio tunaishi sasa hivi. Nimekuambia pale mwanzo kwamba
Lakini umesema nyuma huku walikuwa walii
hawalii, tulikuwa tunatupa.
Ah.
Watu wanatupa au wanatelekeza mtu hapo. Kuna sehemu ile nilikwambia tutaenda tuangalie yale mapango.
Mm.
Yale mapango yako 21.
Yeah.
Kule ukiingia kwenye yale mapango unakuta mafuvu ya watu waliokuwa wanaenda kutupa, tena ni mawe yamewekwa kama kitanda, unakuta tu ni mafuvu yamebaki.
Mm.
Umeona? Walikuwa watu wa waziki.
I see.
Kwa nini pia waziki? Wanajua wadudu, mimea na wanyama vinategemeana na binadamu.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima kuna mzunguko hapa fulani utatokea ambapo huu mwili utaondoka tu automatically, hautakuwepo tena. Kwa hiyo wale sio kwamba wanakula eti funzo wameanza kumla mwili, hawamli mwili, wanatoka kusafisha
Mm. Mm. Wa mazingira yake.
mazingira yao.
Kwa hiyo ulimwengu unategemeana.
Yes, ndio maana mnaambiwa kuna amri 10 unity. Umeona hiyo shida sasa?
Ah.
Sasa watu wengi hawajaelewa kutokana na ufinyu wa akili, wanalialia misibani.
Kwa ufinyu wa akili na mfumo, yaani watu wanang'ang'ania wabaki na, unajua ninachojiuliza ni kwamba kuumia kuhusu kifo ni kwamba watu wanataka kung'ang'ania experience wanayoitaka wao, kuacha wanashindwa kujifunza kuflow na ulimwengu unachokitaka.
Yes, that's true.
That's a challenge.
Yeah. Hiyo ni kitu inatusumbua sana katika nchi yetu ya Tanzania na bara letu la Afrika.
Mm. Kwa hiyo ndio maana falsafa nyingi kuhusu kifo zikatungwa kwamba mlifanya dhambi, bila dhambi kusingekuwa na kifo na mambo mengi.
Yes. Yes.
Lakini mbuzi alifanya dhambi gani? Sisimizi alifanya dhambi gani?
Hebu wewe imagine mbuzi wa kifa alafu wewe haupo. Nani mbuzi wanaungana kuzika mwenzao?
Hapana, hicho kitu hakipo. Lakini kuna wanyama wanazika wanyama wenzao. Nasikia tembo.
Hasa ndio ujue tofauti hiyo kati ya wajinga na watu wenye akili timamu. Yes. Maana huwezi kuniambia kwamba
Mm.
eti kwa sababu
Mm.
Unajua kuna vitu ukikaa ukivifikiria unabaki kucheka. Ukikaa ukifikiria ukasema mbuzi wanakaa porini, hakuna mtu anawaangalia. Sasa imagine kule porini kama tungekuwa hatujawahi kuwafuata mbuzi, nani angekuwa anawazika?
Amna, wangekuwa wanachana pale.
Kwani huku Serengeti wanyama hawafi, si wanakufa?
Wanakufa.
Nani anawazika? Na mbona hatuwaoni?
Ukienda pale washapotea.
Ni kwa sababu ulimwengu unajua kujibadilisha.
Na unajua kujisafisha.
Yes. Sasa sisi huku ndio bado tuna ule ushamba. Mimi nasikitika kusema kwamba Waafrika mambo yaliyopitwa na wakati duniani miaka 20 iliyopita, sisi ndio unakuta tunaishi sasa hivi. Kumbe wenzetu walishamaliza hiyo phase.
Wachokonozi.